Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Mhasibu Spencer Sankale ambaye alisimamishwa kazi kwa kufichua maovu katika chuo kikuu cha Maasai Mara ametuzwa kwa ujasiri wake huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wafichuzi wa maovu katika jamii. Wakimpa tuzo hilo wabunge chini ya muungano wa bunge barani Afrika dhidi ya kukabiliana na ufisadi APNAC sasa wamemtaka Spencer kurejeshwa kazini. Chuo hicho hata hivyo kinasema kwamba Sankale alisimamishwa kazi kwa kutowaheshimu wakubwa wake na kuendelea kuliharibia jina chuo hicho miongoni mwa masala mengine. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Siku 4 tangu kuachishwa kazi kwa mhasibu mkuu katika chuo kikuu cha Maasai Mara Spencer Sankale, ambaye inadaiwa alisimamishwa kazi baada ya kukataa kuondoa sehemu ya ripoti ya ukaguzi wa hesabu wa chuo hicho iliyokuwa ikiashiria utumizi mbaya wa fedha. Shinikizo zinazidi kutolewa kwa chuo hicho kumrejesha kazini upesi. Wabunge chini ya muungano wa wabunge dhidi ya ufisadi barani Afrika APNAC wakitishia kuwasilisha hoja bungeni na kushinikiza wizara ya elimu.
I'll be seeking the permission of the Speaker to make a statement on the floor of the National Assembly to ask the University Council of Mara University to reinstate Sankale back to work.
We want to plead that our whistleblower, now this one, who has been now targeted, we want to all get together and protect him, all of us.
Chuo kikuu cha Maasai Mara kikisema kuwa Sankale alisimamishwa kazi kwa kuendelea kuliharibia chuo hicho jina, kutowaheshimu wakubwa wake kazini na utovu wa nidhamu miongoni mwa maswala mengine. Chuo hicho kinasema kuwa Sankale siye pekee aliyetoa habari za maovu katika chuo hicho, bali kulikuwa na wengine 20 ambao bado wangali kazini na wanasaidia kwenye uchunguzi. Baraza jipya ya chuo hicho lililoingia madarakani Machi mwaka jana lilimsimamisha kazi aliyekuwa naibu chansela Profesa Mary Walingo na Profesa Kiche Magak kuchukua nafasi yake kama kaimu ili uchunguzi ufanywe kwa uwazi na ripoti ya uchunguzi kuwasilishwa kwa mkaguzi mkuu wa hesabu. Chuo hicho kikidai Sankale alipandishwa cheo kwa ufichuzi wake na alikuwa akipokea taarifa muhimu. Chuo hicho kinasema Sankale amekuwa akiendeleza juhudi za kulichafulia jina chuo hicho na hata kuwafanya wawekezaji kadhaa kujiondoa. Haya yanajiri huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiendelea kushutumu kufutwa kazi kwa Spencer. Shirika la Transparency International linasema ni jambo la kuvunja moyo ulimwengu unapoadhimisha siku ya wafichuzi wa maovu katika jamii.
Just 6 days ago, one of the whistleblowers of the Maasai Mara heist, and we are all very familiar with it, that came to light in 2019, was dismissed from duty. A truly ugly incident to curtain raise for this day.
It broke our hearts 6 days ago that actually a whistleblower who brought these things to fore had been shown the door. That is not a very good story.
Wakati wa maadhimisho hayo, Spencer Sankale, mhasibu mkuu katika chuo kikuu cha Maasai Mara, amemiminiwa sifa sufufu na kutuzwa kwa ujasiri wake wa kufichua ufisadi uliokuwa unaendelezwa chuoni humo.
We would like to offer you that position as associate member of APNAC.
Sankale pia alijipata pabaya kwa kujadili maovu katika chuo hicho katika mahojiano na runinga ya Citizen mwaka jana. Mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa haki Florence Kajuju anakitaka chuo kikuu cha Maasai Mara kubadili uamuzi huo mara moja. Dunia ikiadhimisha siku ya wafichuzi wa maovu katika jamii, haki zao za kimsingi pamoja na usalama wao zimetajwa kuwa na umuhimu mkubwa unaohitaji kupewa kipaumbele, hasa wale walioko kwenye hatari ya kuuawa au hata kupoteza ajira kama ilivyo kwenye kisa cha Spencer Sankale. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.